Ndugu zangu, dada zangu, mimi nawashukuru sana kwa support yenu ambayo inaonekana kadri siku zinavyozidi kusonga. Hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Mtaani sasa hivi kuna vitu vitatu, kuna one term, kuna two term na kuna wale ambao hawajaamua. Kwa wale ambao hawajaamua, just take your time, sawa eh? Kuna muda ukifika utaamua una support wapi, kama ni one term au kama ni two term. Kuna kesi hapa inabidi ni solve kabla sijaendelea, na itakuwa simple, itakuwa rahisi sana. So watu wa one term na watu wa two term njooni hapa. Wale ambao hawajaamua kaini kidogo nyuma, mnaweza mkaangalia, maybe mnaweza mkachangia tu, but nawahitaji sana watu wa two term na one term. Watu wa two term wanasema ground ni William Samoei Ruto, sawa? Ehe, pale mtaani ni William Samoei Ruto, kwenye mitandao sasa ndo Edwin Sifuna. In fact wanasema Edwin Sifuna na wale wengine wa opposition wanadanganywa kwenye mitandao ya kijamii. Ground nayo ni William Samoei Ruto. Lakini kwa sababu mimi waga sipendi sana kuamini maneno, nataka tusaidiane hapa. Kura fulani ya watu 30 itatusaidia kujua ukweli. So hapa chini kwenye sehemu ya comments, na naomba unisikilize vizuri, usicomment mara mbili. Kama wewe ni mtu wa one term, wewe andika tu one term. Kwa wale wa two term, wewe andika tu two term. Tunataka kura 30 tu, tunataka kujua ni kweli kinachosemwa kwamba mtaani kule wanasema two term na mitandao ni one term, or kule mtaani kabisa kabisa kuna one term na one term ni nyingi kuliko hata hiyo two term. So inabidi hapa tupate ukweli, mtazamaji wangu, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Baada ya muda nitapitia nijue ni wangapi wanasema one term, ni wangapi wanasema two term, mpaka na wale ambao wako nje ya nchi jamani. Kwa sababu wanaamini sijui kuna sehemu fulani watu wanasema one, kuna sehemu fulani watu wanasema two, na hapa inabidi tujue ukweli, and I think ni kitu ambacho tutakuwa tunafanya baada ya muda fulani tunaifanya kujua mtaani wanasemaje. Sawa, so hapa nataka tuingie Mwingi Central. Ndugu zangu, dada zangu, mimi nataka niwaambie kitu. Tuna ndoto ya kufika mbali sana, tuna ndoto ya kufanya nchi yetu ionekane vizuri, lakini ndo tufike, lazima tupate madereva wa kweli. Kuna kitu kimefanyika pale Mwingi Central, yaani mpaka mimi mwenyewe nikashangaa. Hii taarifa waliitengeneza NTV muda fulani uliopita. Nimeona mbunge wa Mwingi Central anafanya kitu cha ajabu sana sana. So nataka uipate kwanza taarifa, alafu uone speech ya huyo Mwingi Central MP, hata sijui jina lake, in fact namuona kwa mara ya kwanza, alafu uniambie kama hapa tuko tayari hata kusogesha nchi hii hapa hatua moja mbili tatu. Angalia ndo tuendelee.
Now, the drought in Mwingi Central has forced residents to lean on indigenous wisdom for survival. From the few remaining wells, murky water is drawn, yet still a fragile symbol of hope. In the forests, the search continues for the Munava tree, whose stems hold the quiet power to turn foul water into something drinkable. But beyond the forests, despair deepens. Rivers lie dry, their beds scarred by relentless sand harvesting from outsiders. The Mwania River, once a lifeline, has become a flashpoint of conflict. A recent protest against sand harvesting turned deadly, leaving one resident who lost their life and an entire village in mourning. Electine Odera takes us deeper into the drought diaries of Ukambani, where resilience meets desperation and survival is etched into the sands of a vanishing river.
In Mwingi Central, the struggle for accessing clean water is a daily reality. With rivers drying up, residents have turned to traditional knowledge, crushing the stems of Monatha tree to purify dirty water. We follow Kithome Mwinzi into the thickets of Imwamba, where locals seek out a tree known in Kikamba as Monatha. Kithome obtains the stem and prepares to take it home for crushing. The stem is crushed, gently stirred into dirty water, crushing impurities to clump together and settle. This in turn produces drinkable water. This traditional method of water purification comes in handy when modern methods are unavailable and unaffordable.
Tunatengeneza maji nayo ile chafu kabisa, na unaweza kunywa, ha? Unaweza piga, Naweza kuitumia kwa kutengeneza chakula na haina madhara, kwa sababu tukikosa ndawa sasa ndio tunaingia kwa msitu tunatafuta hii mti.
He says the forest venture is dangerous. They have no choice but to get fully armed before embarking on the mission.
Nikiingia kwa msitu huko manyoka ni mingi sana, kwa sababu hii ni kama silaha yangu.
The rivers once trusted for life are now stripped bare. Mwania River, once a source of hope, has become a battlefield. Sand harvesters descend in numbers, taking what locals call their gold.
Ni serikali imelengea, ni serikali imechukua taksi yetu na hairudishi taksi yetu huku mahali tuko. Ukiangalia mto yetu imekuwa barabara bwana, eh? Hata sio mto, kwa maana changarawe yote imeenda. Maji ilipokuja zamani, last year ilibeba ile miti ilikuwa karibu, ikatengenezea watoto wetu uwanja wa kuchezea. Hata sisi tulishindwa, kwani hakuna mahali ingine iko na changarawe isipokuwa hapa kwetu. Magari yote yamiminike hapa na kubeba hii changarawe, na hakuna any income sisi tunapata.
The conflict has already claimed lives. Villagers clash with unauthorized harvesters, desperate to protect what little remains. They argue that instead of exploiting rivers, the government should build dams in villages to secure water. The effects of sand harvesting are visible at Mwania Market. Families dig shallow wells in the dirty riverbed, guarding them fiercely against damage by goats.
Wakati mbuzi inakuja na hiyo matawi haikuwa hapa, inazunguka inaingia pande hii na pande hiyo ingine. Hata ukichota maji ukileta huku, hata naye anaingia ndani anaanza kunywa, na wewe unakuja na mitungi ya kuchota, na utachota wapi? Na maji na imeharibika.
Keya Dam, built in 2013, was once celebrated as a savior, but since January, it too has dried up.
Rais wetu Ruto alikuja hapa akiwa deputy wakati walikuwa wanaitisha kura 2013, akaanza kulaunch, lakini mbaya ni alipoondoka hivi, naye matinga yakaondoka, na it is just adjacent na ile mto inabebwa changarawe. Wangebeba changarawe kama damu yetu iko na maji, sisi hatungelalamika sana, lakini damu imekauka, wanaenda kubeba changarawe kwa mto yetu, naye mto ikauke, sisi tunaachwa wapi?
Drought and unregulated sand mining remain twin disasters. Families struggle not only with thirst, but hunger. CHPs try to ease the burden.
Kijiji moja hivi kama penye kama nasimamia hiyo area kama area manager, unapata wale wako na payslip ni kama wanne ama wawili, kwa sababu kutoka hapa kwenda Nuni 16 kilometers ndipo utapata hospitali. Kutoka hapa kwenda Tufaani 15 kilometers ndio utapata hosi. Kutoka hapa kwenda huko saidi ya Endau 16 kilometers ndio utapata health center. Sasa hiyo tena ni changamoto kubwa. Huko kuna wamama anafikiria kubeba mimba, anafikiria mpaka anaenda kuzaa bila kukanyanga hospitali.
We are still assessing the situation. What I can say as a result of the drought, because the last rains were received in the month of April last year, rivers have dried.
In documenting this story, another challenge we faced was access to information from Kitui County Government, which declined to share with us the mitigation measures put in place to ensure the residents get food and water. Electin Odera, NTV, Mwingi Central, Kitui County.
Live Water Canada. Live Water Canada. I want to tell you, this is Mwingi Central. This is Mwingi Central in Kitui County in Kenya. We do not like corruption. Live Water Canada, we don't want corruption. You must involve the community.
Live Water Canada, you must involve the community in whatever you do, and you must involve the area member of parliament, who is Gideon Mulyungi, the member of parliament. And if you don't do that, if you don't do that, you can take your boreholes back to Canada. If you do not do that, take your boreholes back to Canada. Washindwa, washindwa.
They should do public Public participation.
Washindwa, washindwa. Ethĩa andũ asu mũsũngũ ũsu wa Canada, ethĩa ndaku involve community kwĩnza borehole sya Mwingi Central, arudishe borehole zake Canada, hatutaki. Si ndio? Nĩmũkwenda athũkũme nenyu kana nĩmũkwenda athũkũme weka? Athũkũme nenyu. Akirudi hapa afanye kazi na nyinyi. Hiyo clip na nitamtumia, itengenezwe vizuri, nitamtumia. Haya, mimi nimemaliza. Ruth pia nĩwambĩtie ambassador ve syana wanenge vali.
Yaani huyo mbunge, kwa wale ambao maybe hawajaelewa, huyo mbunge kuna NGO, kuna watu ambao wamekuja kuchimba maji, kwa sababu hiyo taarifa si umeiona vizuri na umeielewa kwamba kule Mwingi kuna namna, kuna ukosefu wa maji kweli, mifugo, watu wanateseka sana, hakuna nini, hakuna maji. So kuna NGO, kuna watu ambao wamekuja kufanya nini? Kuna watu wamekuja kuchimba maji, na kwa anavyoongea huyo mbunge, shida yake yeye ni hajaambiwa kama maji inachimbwa pale. Kwa hiyo yeye anaona sijui, I don't know, mi hata sioni, sijui hata hiyo corruption inatokea wapi, kwa sababu he is talking about maji ambayo inachimbwa, na if those people are not going to tell him or to, I don't know whether he want those people to consult him or not. I don't know what that man wants kabisa, sijui. So yeye kwa upande wake yeye anahisi wale wanataka kubeba vitu vyao waende, hata hiyo maji sijui nini nini. Wewe unamsikia na umemsikia alivyoongea. Sasa mi nasema, yani wewe unachimbiwa maji bure bure, si tu kwamba kuna mtu amekwambia wewe mbunge eti njoo tusaidie sijui kufanya nini. Unachimbiwa bure kwenye constituency yako. Ni wewe unatakiwa kuwatafuta hawa watu ama hawa watu wakutafute wewe? Wajua tuwe serious bana. Unaweza ukawa mbunge, mimi sikatai, lakini sio umeshindwa kuchimba maji. Wao si wamekuja kuchimba, and nina uhakika before hata wachimbe hiyo maji lazima wapate nini? Wapate documents moja mbili tatu, kwa sababu kuna sheria kuhusu kuchimba maji, na mpaka wanazichimba inamaanisha kuna sheria moja mbili. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoka tu nje ya nchi kuja anaanza kuchimba maji from nowhere. Number one, taarifa ndio hiyo ilishaenda viral kwamba watu wanakufa huko, hawana maji, hawana nini. Number two, watu wamekuja, Wasamaria wema wamekuja, ndo wao wanataka kuchimba maji. Wewe unaanza kukasirika kwa sababu hawaja kuconsult. Jamani, ai viongozi wetu bwana. Not that anatafuta eti atoe pesa fulani, ah ah. Ni yani anakasirika kwa sababu mbona hawajaniuliza mimi? Eti kama hamwezi mkaniambia tokeni muende. Ai. Kitu cha pili, huyu jamaa nimeshangaa hata hana aibu. Yeah, nimeona kabisa hana aibu. Kwa sababu si watu wako wanasaidiwa. Yaani wewe nguvu unapata wapi ya kuambia wanaochimba maji, wanaochimbia watu wako maji waende? Yaani wewe kwani huna aibu kabisa wewe mbunge? Eh? Hauna aibu kabisa wewe mbunge kuongea vitu kama hivyo hapo? Sasa wewe watu hao watu ambao wanachimbiwa maji wamecomplain. And let's be honest, wamecomplain hao watu ambao wanachimbiwa maji. And wataanzaje kucomplain wakati hata taarifa ndo hizo hapo ziko nje, watu wanakufa hakuna maji? Watacomplain vipi? Yaani mimi hata kama ndo kucomplain watu wa Mwingi, mnaweza mkacomplain kweli? So viongozi kama hawa ndo kidogo mimi waga nasema tutafute na watu wengine, watu wa Mwingi we can do better. Jamani, tutafute watu wengine ambao wanaweza wakawakilisha na wakafanya the right thing. Mimi nashangaa yeye mwenyewe ndo yani chini ya maji, yeye hata hafai kuongea hiyo mambo. Hayo mambo, sorry. Yeye kama mbunge wa eneo hilo ambapo tayari maji inachimbwa na waliojitolea, anatakiwa tu hata chini ya maji aende awatafute hao watu ambie, bwana mimi nawashukuru. Nimekuwa na shida hapa ya maji na nyinyi mlivyojitokeza bwana, mimi nawashukuru sana. Yani mimi naweza nikawashukuru sana. Yani yeye ajui tu, yani yeye blunder bwana anafanya. Kwa sababu hawa ni watu ambao nina uhakika wanaweza kufanya zaidi hata kuchimba maji. Nina uhakika wanaweza kufanya hata zaidi ya kuchimba maji. Trust me, leo tunavyozungumza, kama angewatafuta akae nao chini ongee polepole tu, wangetafuta na vitu vingine pia vya kufanya apart from hii maji bana, tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidiana kufanya mambo mengine.
But jamaa anashangaa, mbona maji inachimbwa hawaniambii? Kwa hiyo wewe unaona kabisa ni nyumbani kwako watu wamekuja wanachimba maji na hawajakwambia. We, usichezee watu bwana, wacha watu wachimbiwe maji. If kama wanachimbiwa maji na watu hawacomplain, there is nothing wrong. Mimi sioni kama kuna shida yoyote. In fact, hizi story hizi za sijui NGO wanajitokeza wanaenda kufanyia watu, for example kama Mwingi wanaenda kuchimba maji na mbunge anataka sasa ahusishwe tena cha lazima, kama haiwezekani watu waende. Ndugu zangu, once tu mwanasiasa ashaingia hapo, siasa itaanza kwenye hiyo shughuli. Na nikwambie kwa njia gani? Haya, the same same mwanasiasa kutaanza sasa upendeleo. Oh, wale hawakunipigia kura. Oh, hao watu wa huku ni nyumbani kwetu, nianze na nyumbani kwetu. Oh, huku sijui nifanye hivi, sijui. Yani kutakuwa tu na siasa throughout. Yani mpaka mnakuja kuchimbiwa, yani itakuwa ni siasa tu. Siasa na kutaka kuonekana ni mimi ndo nimefanya. So wao kama NGO tayari wana means zao za kuingia pale ndani, and I'm sure wanapelekwa na watu wa pale, kwa sababu there is no way mtu atatoka Busia apeleke watu kuchimba maji Mwingi. Hata kama kuna shida maji Busia na ashajua hawa ni watu wa kuchimba maji, atawapeleka huko Busia. Kuna sehemu najua kuna watu bado maji inaweza ikawa ni shughuli nzito, na awapeleke pale na wachimbe maji. So kama wana namna yao ya kuingia pale Mwingi na wachimbe maji, let those people do their work. Wacha wafanye chochote ambacho wao wanataka kufanya, bora hakuna mtu ambaye anaumia, hakuna mtu ambaye analia, bora tu wale watu wanapata maji, kwa sababu topic kubwa hapa Mwingi Central ni hiyo maji. Kama hiyo maji kuna watu wanaileta, that's it. Mbunge wewe nenda ukachezee huko kwingine, enda ufanye mambo mengine, you have a lot ambao unatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama wewe unaona kuna watu wanafanya shughuli ambayo ina benefit watu, unaanza tena unataka kuingiza siasa ndani yake. Watu wa Mwingi Central huyo anatakiwa kwenda, wao ndo watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye hiyo basi ya one term. Kama inawezekana waingie kwenye hiyo basi ya one term. Haya, tunabadilisha mita bendi kidogo. Nataka tuingie Narok. Ile crowd ya Narok najua watu wameshangaa sana. Ai, nani huyu Kasongo anakuaje na hii? Kapata wapi crowd? Yaani kumeendaje kwani? Yaani watu wa Narok wameamua tena ni UDA au ni kitu kipi kinaendelea? Nataka uiangalie hii video kwa umakini sana, kwa sababu kuna vitu vya ndani ambavyo nataka nikufahamishe kuhusu hiyo video. Kwa sababu the only thing watu wanajua, hey, ni Ruto alikaribishwa vizuri Narok. Kuna ukweli. Na ukweli huu utaielewa tu kama utaiangalia hii video kwa umakini wa hali ya juu. Angalia alafu ndo nikwambie kitu ambacho kinafanyika hapa.
Wale watu ni wa kulipwa, wale watu ni wa kupangwa, wale watu ni vibaraka. Wameambiwa ati wakuje wapinge nini? Wapinge SHA, wapinge barabara, wapinge housing. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa kutumwa, watu wa vibaraka wa mtu fulani, nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa wananchi wanataka kuchagua sera ambayo itawapeleka mbele. Wanataka ajenda ya kuwapeleka mbele. Wanataka mpango ya kuwapeleka mbele. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimewaambia juzi, hata kama wewe umelipwa, hata kama wewe umekodeshwa, hata kama wewe umepangwa, umeambiwa kwenda pinga housing, wewe huwezi kutumia akili kidogo ujue hii housing utapinga namna gani? Ati unakuja kutuambia ati unapinga housing kwa sababu kuku haiwezi kupanda stairs ama haiwezi kupanda orofa. Wewe tumia akili, my friend, wacha ufala. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hata kama umeambiwa kwenda pinga SHA, usikuje kupinga SHA bila sababu. Usipinge SHA bila alternative. Wewe ambia hawa wananchi, kwa sababu hawa wananchi wanajua, wale wanatuambia kwamba SHA haifanyi. Hawa wananchi wengi wao wameshatibiwa na SHA. Kuna watu wamelipiwa na SHA. Kila kijiji kuna watu wamelipiwa na SHA. Kila sehemu kuna watu wamelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ambao mnatuambia SHA haifanyi, tutawakemea, tutawaambia vile SHA inafanya mpaka mtii. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Sasa mimi nataka niwaulize, hii Narok, si ndio? Si hii Narok mumeona? Si barabara mumeona? Si airport mumeona? Si stima ndio hiyo? Hapa hapa Ologurto hii, Olposimoru hapa. Si Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, mnasema tuendelee ama tuendelee? Niendelee na hii kazi? Nisukumane na hii kazi? Pia leo mimi nataka niwatangazie watu wa Narok. Mimi naelewa ya kwamba watu wa Narok wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimeketi chini na hawa wabunge wenu na gavana wetu pamoja na mama county na seneta, na tumekubaliana, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 na laki 8 ya kuunganisha stima kwa watu 15,000 wapya manyumba hapa Narok County. Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia vile vile watu wa Narok, niliwaambia kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaeleza vile vile ya kwamba nitasimamia mambo ya kilimo sawa sawa. Ile bei ya mbolea ilikuwa inatusumbua 7,000, 6,000, tumeteremsha chini 2,500. Lakini leo nikisimama hapa Narok, sasa nimekubali pia, kwa sababu tulipata changamoto ya mambo ya mvua mwaka huu, na wakulima wengi mapato yao imeenda chini. Nimesema kama serikali tutapunguza hiyo mbolea tena kutoka 2,500 mpaka 2,000 hapo chini. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na kwa sababu mahindi ni ya muhimu, nimesema ile mbegu ya mahindi tupunguze by 50%. Ile mlikuwa mnanunua 3,000, sasa tutauza 1,500, ndio tupate nafasi ya kuzalisha chakula ya kutosha, tusipate aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka tutembee sambamba pamoja kama wananchi wa Kenya. Vile vile nikiwa hapa Narok, mimi niliwaeleza ya kwamba maneno ya matibabu, maneno ya watu kwenda hospitali, matibabu haitakuwa starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Kila Mkenya tutahakikisha kwamba ako na nafasi ya kutibiwa, na ndio sababu hiyo tumepanga mpango wa SHA. Mimi nawauliza watu wa Narok, tayari watu 465,000, 465,000 residents wa Narok County wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nawauliza wale wengine ambao hamjajisajili, fanyeni halahala. Mkijisajili ndio mtatupatia uwezo wa kupanga madawa, wa kupanga madaktari na wa kupanga mavifaa ya kuwatibu, ndio kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa kupitia bima ya serikali ya SHA. Narok hoye! Narok hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, lakini sasa mi nawauliza, si mimi nilikuwa nimekuja maendeleo? Si nimekuja kuanzisha barabara? Si nimekuja kuwapatia soko? Lakini mi naona kama nyinyi mmeanzisha siasa, ama hii ndio maendeleo? Bado tuko kwa maendeleo? Tuendelee kwa maendeleo? Nyinyi mtapanga siasa, mimi niendelee na maendeleo. Siasa niwaachie nyinyi, mtapanga siasa, mtapanga, niendelee na maendeleo. Mtapanga siasa, mtapangaje? Ati mtapangaje? Ati mmepangaje? Ati mmepangaje? Ati mmesemaje? Ati mmesemaje? Narok mmesemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Ala, ala, kumbe mmepanga tayari, mmepanga siasa tayari. Mimi nilikuwa bado niko kwa maendeleo, lakini nyinyi mumeona, mmesoma rada, eh? Mumepanga hiyo. Kwa hivyo mimi niendelee na maendeleo, Nyinyi mtapanga siasa, hawa watu tutawaonyesha kivumbi.
Aya, sawa Kasongo, tumekubali una watu, una crowd. Nataka nizungumze na watu ambao wamechanganyikiwa. Kwa sababu najua wewe unachokiona sasa hivi ni kumbe Kasongo ana watu iko hivi. Going forward, hakuna kiongozi ambaye atakuwa na watu wachache kwenye rally. Hiyo mimi nataka uweke kwenye banki yoyote utakuja kutoa. Going forward, and I'm talking about our A-list leaders, wale ambao wako kwenye map, wale wakubwa wakubwa wale, unajua Sifuna, nani, Gachagua, hawa wakubwa wakubwa, crowd nao utaona, trust me, crowd utaona. But sasa una uwezo wa kutofautisha crowd ambayo ni natural na crowd ambayo imefanyiwa ukarabati. Una uwezo wa kujua? Bas, wacha tuje hapa kwa William Samoei Ruto. Ni nini Ruto amefanya Narok ambayo inaweza ikafanya watu wafurahie kupitiliza? Honestly speaking, sidhani kama kuna hivyo vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya hawa watu wakawa na furaha kiasi kile au kiasi hicho. Sawa, iko hivi. Sasa hivi mission ya William Ruto ni wacha niwe na viongozi wengi. Wacha niwe na viongozi wengi ambao wananisupport mimi. Hawa viongozi wengi wanasupport sehemu tofauti tofauti. Wakiletwa pamoja wanakuwa wengi. Lakini tukianza kuwatumatuma wanakuwa wako sehemu, wana represent sehemu tofauti tofauti. Hizi sehemu ambazo watu wetu wana represent, nitaenda kama William Samoei Ruto kufanya rally ama kufanya tour. Nitaita development whatever yeye atakavyoita ni sawa. But kwa sababu you'll be paying them well, hawa viongozi ambao wanakuwakilisha lazima wanapokuja au lazima ninapokuja mimi kama Ruto, lazima wewe unitengenezee crowd. Make sure usiniangushe, kwa sababu ni biashara hapa watu wanapiga. Hapa wanasiasa hapa wanapiga siasa. Mimi nakwambia ukweli. So crowd na lazima utaona. Tena usitumie crowd, na kama unataka kutumia crowd kuwa makini, angalia hiyo crowd vizuri. Ni ukarabati ama ni ile natural kabisa? Unajua hii sasa, hii ni jua tu imewaka, hii hakuna mambo ya kulazimisha. Hii ni jua imewaka. Hii ni mvua inanyesha, na mnaweza mkaona mvua inanyesha. Kuna hiyo unaweza ukaangalia. Sasa unashindwa kutofautisha mvua na shawa, jamani. Shawa lazima iwashwe nini? Ile ni mvua ina, yani wewe watu wame yani imejitokeza tu. Umenielewa sijui? So crowd ipo, viongozi wanalipwa vizuri, watalipwa watu waingie kwenye rally. Ndo in case of anything, hii inawasaidia kwa njia hii kwa wale ambao wanamsupport William Samoei Ruto. Na they won't tell you this one, but mimi nitakwambia tu kwamba in case of anything, in case of numbers zingine za ajabu, msianze kushtuka kwamba ameiba ama amefanya nini. Sawa, bora tu sasa hivi mnaona umati unakuwa mkubwa. Hapo kuna watu watakuwa wanachanganyikiwa, wanasema kumbe Ruto naye ana uwezo eh? Kumbe Ruto huyu naye ameshindikana jamani. Huyu ashakuwa na watu tena watu wanamsupport term ya pili. Watu wawe makini sana. Watu wawe makini sana. Formula ni Ruto, mimi na viongozi wengi. Viongozi wengi hawa lazima nawalipa vizuri. Ninapotaka kutembelea sehemu ambazo wana represent lazima wanitafutie crowd ikuwe kubwa. Hii crowd itanisaidia kivipi? In case of anything, and I'm talking about numbers, baada ya uchaguzi wa mwaka 2027 watu wasishtuke shtuke. Sema watu wakianza kushtuka, hapo ndo shida inaanzia, kwa sababu people will be like, hey, na kumeendaje? Mbona watu wamejaa hivyo? Mbona watu wamefanya nini? Mbona watu wamejaa hivyo? Na itakuwa vigumu sana mtazamaji wangu kujua kama ni ya ukarabati au kama ni natural. Anyway, tuingie kwa Edwin Sifuna. So leo pale Ufungamano kama sikosei, hall, Edwin Sifuna alipatana na wagombea viti mbalimbali, vijana wenye umri wa kati. And pale kulikuwa na darasa nzuri sana, and mi nakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa nasikiliza namna ambavyo walikuwa wanapewa elimu kidogo kuhusu namna ambavyo siasa inasonga na mambo mengi tu ambayo yanaendelea, mtazamaji wangu. So mimi kitu kimoja ambacho nilipenda ni namna ambavyo You know, alisaidia kuwaelimisha wale vijana. But before that, kwa sababu tumeshazungumzia tu rally ya Ruto pale, you know, Narok, and amemzungumzia, si amemzungumzia kina Edwin Sifuna. Edwin Sifuna amemjibu kwa sababu hatutakagi kuacha gap kubwa. Akiongea anatakiwa kuwa wanajibiana hivyo hivyo ili tuone kweli nani hapa anaongea ukweli or ni nani anajaza jaza vitu. So sikiliza kwanza Sifuna alichokisema kuhusu hayo mambo ambayo alikuwa anazungumzia William Samoei Ruto huko Narok.
Mheshimiwa William Ruto Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing Hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Tunasema tu William Ruto one term. William Ruto one term. Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom? Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa ajenda yetu. Ni yeye ndio mslow. Yeye ndiye amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person with a PhD, but he's slow. Hajashika, bado anakaa akituuliza, "Oh, ajenda yenu ni gani?" Nyinyi vijana, mumeona nilikuwa nimewaambia, inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatarmac ukitafuta kazi. Alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Kwanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako. Na wamechukua mabarua wamepatia MPs, na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, Wakenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow, haelewi. Yeye anakuja hapa Nairobi, anapiga sherehe, anaweka pale KICC kama hii. Kipindi ameita watu hapa ati amebeba mtoto aseme ati SHA ilimlipia. Mimi najua wakati William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya, alituambia tukipitisha zile sheria tatu ambazo alikuwa ameleta pale bunge, matibabu itakuwa bure, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa ya hospitali zitaisha. Nilimwambia juzi, kwa sababu alikuwanga mhubiri, mchungaji, tunataka ashike Biblia na asituambie mambo mingi ati sijui watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA, sijui hospitali ngapi zimeandikisha kwa SHA. Ashike Biblia aseme harambee za kuchangisha watu kwenda hospitali zimeisha. Hapo tutajua SHA inafanya kazi. Anataka tukue kama yeye. Anataka tuuzie Wakenya uongo. Sisi wengine wetu bwana, tumelelewa na kina mama ambaye angekupata hata kama unalamba sukari, unapigwa kofi ingine, unaanguka huko chini. I will not lie to Kenyans to get in office. In fact, what William Ruto did in 2022 is obtaining power by false pretenses. It's an offense for which he should be jailed. Yeye alikuja akaambia vijana ati atakuja na Hustler Fund na itakuwa grant, ati mtakuwa mnapewa pesa bure ya kuinua biashara zenu. Uongo wa wazi. Alifika pale, amegeuza Hustler Fund imekuwa loan, ati lazima ulipe. Akaita kina mama hapa, walikuwa wana dance kwa stage kama hii, ati wanakuja kusign women charter kwa serikali yake watapewa 50% ya zile viti ziko pale. Aliwapatia? Uongo wa wazi. Uongo wa wazi. Mpaka saa hii mahakama zetu zimesema hiyo baraza lake la mawaziri inafaa ivunjiliwe mbali because it's unconstitutional. Kwa sababu akina mama hawako pale. Sasa yeye anafikiria ati pia mimi Sifuna anakaa akituitisha ati plan yetu. Hiyo uongo yenye ulikuwa unaita plan. Hiyo uongo ndio ulikuwa unaita plan. Ndio imetuingiza kwa hii shimo. Sisi tunakuambia one term. Term ni moja.
Tamu ni moja, hatutaki maneno mingi. Anasimama anasema ati Sifuna anapewa pesa na Uhuru. Alafu ngoja tu. Saa ile anaulizwa, Mheshimiwa Rais, una ushahidi gani kwamba hawa watu walinda mwananchi wanapewa pesa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Anasema hata yeye alisoma kwa gazeti. Shenzi sana huyu mtu. Unajua hata kama angekuwa mtu intelligent kidogo angesema nilipewa intelligence reports ya kwamba Sifuna alikutana na Uhuru nyuma ya tent pale akamdunga mita 1 ama 2 ama 3. Unatuambia gazeti, na at the very same time ile headline ya gazeti ndio anachukia kabisa. Wakati ile headline ya gazeti ilituambia SHA imepoteza bilioni 10, si alisema ni ukora? Si alisema ni uongo? Wakati headline za gazeti zinatuambia ya kwamba pesa zinaibiwa ndani ya serikali yake, anasema hiyo ni porojo, anasema hiyo ni fake news. Lakini hii moja hii, ati ndiye anasema ni ukweli, ati nilisoma gazeti ati Sundays. Bwana boss, kwako serious tu kidogo, tusonge mbele. Nimeulizwa swali hapa kuhusu nominations za chama.
Bas, I hope Mr. President amepata taarifa. Though kuna muda naamini ana assume tu kwamba fact ni kwamba hawa watu wana kitu cha kuambia watu. Wana hiyo agenda ambao waga anasema watu hawana, watu wako nayo. Not watu wako nayo, akina Sifuna hawa ambao waga anawashambulia wako na hiyo agenda. So I don't know the reason why waga ana assume kwamba hawa majamaa hawana kitu cha kuambia watu. But again, nimemuona Ruto naye anajaribu kurudi huko 2022 huko. Kwa sababu 2022 kuna namna Uhuru ndo alikuwa topic na alishambuliwa na akawa anaonekana mtu ambaye sijui nini sijui vipi, oh, anatuma watu, oh, hawa ni ma project sijui nini. So unajua kuna namna watu wanaamini kwamba when it comes to masuala haya ya election, projects waga hazifanyi vizuri. Huwa mara nyingi wanataka watu ambao wamejitokeza wao wenyewe. And people like Sifuna, I don't think Sifuna amekuja hata before. I don't think kama Uhuru kuna sehemu aliambiaga Sifuna wewe njoo tu. Ni wananchi wamepush Sifuna mpaka amefika sehemu amefika. Yeah, honestly speaking, watu wamepush sana Sifuna. And I can tell you for free kwamba watu wanamtaka Sifuna. Unanielewa? So when it comes to maswala ya kuongelelea sijui project, mi huwaga sijui hiyo mambo ya project inatoka wapi. But I think wanaitumia viongozi wa Kenya Kwanza ndo wale ambao wanaamini project sio mtu ambaye anafaa kupewa nafasi, mtu project. So mnaelewa ninachokisema? Mtu kama ni project hatakiwi kupewa support. Yaani mtu anatakiwa kujitokeza mwenyewe na watu wamsupport hivyo hivyo. So I don't think kama this one is going to work. But again, huyo ndo Zakayo. So Edwin Sifuna hapa ana lessons nzuri sana. Honestly speaking, kwa watu ambao wamekuwa wakijiuliza oh, yeye anapata vipi support, oh, kuwa president ni very expensive, atakuwa anapata wapi support, atakuwa anafanya nini, atakuwa anafanya vipi? Jamani, nataka muangalie hii video na mjue namna ambavyo Sifuna huwa ana survive na namna ambavyo hata aspirants wenyewe wanatakiwa ku survive. And I think kuanzia hapo, kwa wale ambao watapata nafasi ya kuangalia hii video watajua the reason why Sifuna haogopi kuendelea hata na ndoto yake ya kuwa president, as much as ni that expensive, but tayari ashawaonyesha namna ambavyo vitu vinafanyika. Though pia kuna kuwaga na behind the scene ambao hawezi kusema kila kitu, but kuna kaukweli tena ya asilimia fulani kwenye vitu ambavyo walizungumza hapa Edwin Sifuna. So msikilize hapa alafu ndo tuendelee.
Nimeulizwa swali hapa kuhusu nominations za chama, na I have been SG of a large political party. There is usually very, very many interests to balance when we're doing party primaries and nominations. Now, you see, as political parties, the primary objective is to win elections. Win elections. Now, niliwaambia hapa, tunajuananga. Tunajua, you can tell a winning horse. Unasema huyu ako na ile at least what it takes, na tukimboost kidogo na tiko ya chama, huyu mtu anaweza shinda. Unaona? So if the intention of a political party is to win seats, it cannot give a ticket to the wrong person, to the weak person. Haiwezekani. And politics has many dynamics. What I want to assure you, one of the things we did in 2022 when I was SG, we said we will make data-driven decisions.
Now, people don't trust data because we are Kenyans. Ukileta pollster mmoja wanasema huyo ni wa Sifuna. Ukileta huyu mwingine wanasema mimi niko na yangu. I remember when we were doing some of those party primaries. I think it was not party primaries, by-elections. There was a ward in, it must have been Kilifi ward. Eh? So, si kila aspirant anajua Sifuna anafanya poll. Na haamini hiyo poll ya Sifuna. So anafanya yake. Kila mtu anafanya yake. Na of course ukifanya yako inaonyesha nani yako juu? Wewe. One of the things you must not do is to lie to yourselves. Allow data to lead you. Usijidanganye. Put credible pollsters to tell you what your situation is. Because at the end of the day, you can lie to everyone, but you can't lie to yourself. So, tumewaita, si tumemaliza poll yetu. Tumewaita, tumewambia kujeni, walikuwa watatu. Nikamwambia, my science is showing you uko na 30%, huyu jamaa mwingine ako na 15, wewe uko na 10. Ah, Sifuna, hiyo yako ni gushi bana. Ah, siwezi kubali, wacha nikuonyeshe yangu. Hii imetoka jana hii yangu hii. Kila mtu akitoa yake inamuonyesha yeye ndio number 1, huyu jamaa next 2, ule next 3. Ah, jamaa, figures bandia hizi, wacha nikuonyeshe zangu. Ule watatu sasa anatoa zake. Unaona? And I'm telling you, because we as a party wanted to be told the truth, we never influenced the pollsters. And I am happy because every single time when we decided that the data supports giving Simiyu the ticket and we gave the ticket, we never lost. We never lost. We gave direct tickets in 2022 as well. I am one of the beneficiaries, so people will say, "Oh, you are biased." But I think 99% of every single person in ODM who got a direct ticket won their election. Kuna kijana moja tu hapa, kumbe anajua. Mambo ni mdomo tu, alipewa tiketi ya ODM direct na akaanguka nayo. Bure sana huyo mtu. Lakini ukimsikia akiongea unaweza fikiria yeye ndio ground na ground ni yeye. Huyo anamjua atawaambia. So, political parties have those decisions to make. There are very many balances to make. And sometimes the people who come late, you see, it's not that they come late. That is the law. You told me the IEBC was here. They have given you timelines on when people in public service are required to quit and then come and express interest. Because Baba used to say, you know, a political party is like a church. Haufungangi mlango. Although siku hizi lazima ufunge, nasikia wanaiba maspika, nini. But haufungii mtu nje. Let people come. Let us agree on a formula. Let us agree on a formula that everybody is comfortable with. But I'm telling you, no politician ever accepts the outcome of a process that does not end up with him on top or her. Inakuwaga tu hivyo. So we have tried to balance it. Many, many of our tickets in 2022 were determined using scientific polling, and we were proven right at the ballot. And then there was party primaries in select areas where the competition was too close to call. In fact, we had agreed that if the margin of error or difference was less than 5%, you guys have to go to primaries. But I want to make this assurance here because I have been a victim. I have been a victim of a flawed process in 2017 when I was running for MP of Kanduyi in Shags. I was running against the sitting assembly speaker in Bungoma, and I had no money. In all honesty, I had no money. On the day the ballot papers arrived, eh? Sasa sisi ati tumekuja kama aspirants, sisi wote tuna escort ballots zikigawanywa kwa polling centers. Jamaa mmoja sitamtaja juu ni rafiki yangu siku hizi. Akaniuliza, "Wewe Sifuna, mimi sijaona mtu mjinga kama wewe. Yaani umekaa tu kwa hii gari unasindikisha ballot. Si useme uko na ngapi tukuachie ballots uende nazo, sisi tunasema zilifika." Kaambia, "Boss, sasa mnataka pesa ngapi?" I think he asked me for like half a million shillings, like, mimi sina, wacha tu tusindikishe ballots. Eh? Haya. Kura zikapigwa. I remember, you know, one of the arguments ODM used to make in the Supreme Court is that because we have six elections in one day, Everybody is given six ballots, si ndio? So all the ballots for all the positions must tally. That's what we used to say in the Supreme Court. Now, in this nomination in Kanduyi, we were also doing nominations for, I think, most of the areas were like three positions, MP, MCA, and maybe women rep. So, in one of the strongest polling stations for one of my opponents, MP kura yenye alishinda nayo ilikuwa 2,300 or thereabouts, 2,300 votes. Ya MCA ilikuwa 200. Sasa mimi si ni wakili, najua sheria, nimesikia hiyo argument sisi wenyewe tukimake huko Supreme Court. Baada ya kutangazwa nimeshindwa, ati nimekuja Nairobi na hiyo argument. Nimeprepare petition yangu kabisa, inakaa kama ya Supreme Court. Nikakuta wadosi wa chama hapo wananiambia, "Wewe Sifuna, unajua once somebody is announced, the focus of the party is in reconciliation and seeing how you can work together to deliver this seat. It could have been you, it could have been them." Hiyo uchungu mtu anasikianga. Mtu anasikianga uchungu ingine, unasema, "Ah, wacha niachane tu na hizi vitu." I went back to work as a lawyer. I was just sitting in my law firm, nafanyia watu hizi kesi za PPDT, napata kakitu, at least naponyesha mfuko tena. Nilikuwa nimekaa tu hapo, wenyewe tena wakanipigia. "Sifuna, tunajua tulikufanyia ile kitu Kanduyi, lakini kuna mtu pia hapa Nairobi tulipea ticket ya Senate na hatuoni akitoboa against Sakaja." So after nifanyiwe ile kitu huko Kanduyi, nikakuja nikafanyia mtu ile kitu hapa Nairobi. Huyo jamaa alikuwa amepewa direct ticket ya Senate ya 2017 na alipewa na Raila mwenyewe, mpaka kuna clips ilikuwa live kwa Citizen akichukua hiyo certificate. Akaambiwa, "We boss, ulikuwa umeweka wapi? Kuja kwanza, kuja kwanza, kuja nayo." And that is how I became the Senate candidate for ODM in 2017. Pigwa kiatu huko, pia mimi nikakuja kapiga mtu mwingine kiatu hapa. Hiyo ndo maisha. Sasa utakaa ukilia mpaka siku gani? Mnanielewa nyi watu? Mkae ngumu bana. So these political parties have processes and they are not perfect, but what I want to assure you is that as a generation of leaders, we want to perfect that system. We want a fair system. It's easier, by the way, for even your opponents to support you, even if they've lost a ticket, if they see that the process was fair. So we are hoping that in the new vehicle, we have learned a lot of things from our previous experience in other political parties. We want to pick the good so that we can make it better, but the bad manners has to be left behind because as a generation, I feel that the country wants to see something different. Si ndio? Haya, mimi nimemaliza. Nataka tuite aspirants hapa. Money is never going to be enough for a political campaign. And number two, you must understand that leaders, good leaders don't follow money. Money follows good leaders. People will invest in you if they feel that you represent something. Mnanielewa? Na mkuwe tu real. Tumesema tu tukue real leo. Kuna watu wanajua, hata nyinyi wenyewe mkifanya tu peer review, peer review as in amongst yourself. Kuna watu wanajua hapa huyu hawezi shinda kiti. Ni venye hawezi kukuambia. Tuambiane tu ukweli. Tuambiane tu ukweli. Kuna watu wanajiita aspirants, unajua huyu mtu hawezi shinda kura. Mna reviewing each other? Eh? Mna reviewing each other? What we will do, we will do a small exercise nikimaliza hapa. Tutaita hawa aspirants wanajiita aspirants hapa. Tuwapee tu mic na tuone kama kuna kitu wamesikia hii vitu yote nimesema hapa. Alafu tupige kura tuone kama atapata kura hapa. Mko tayari? Mkae rada, unajua mimi naitanga mtu yoyote tu, ukae rada. Kama husikizi wewe shauri yako. So kuna hiyo mechanism mnafaa kuwa nayo ya kureview each other. Sema, "Hey, hapo ulichoma, hapo uliburnt, hapo hukufuata zile vitu tunajua tuliambiwa tufanye," and so on and so forth. But when money sees somebody who has The ability to be able to win or to lead. People will support you. It doesn't even have to be cash. I remember in 2017 and even in 2022 when I was running for Senate in Nairobi, I had the highest number of billboards in Nairobi. None of those billboards was paid for. I didn't pay a single shilling for those billboards. Watu walikuwa wanafikiria Sifuna ni millionaire. Hakuna. When I tell people how much money I spent in my campaign in 2022, they say I'm lying. 7 million. Unaona? As young people, you should know, hii figure ya hii campaign hii, it is part of the political class looking to scare you away. I am telling you. Wanataka mfikirie ati kitu ati ni expensive sana, ati sijui unahitaji magari ngapi, sijui nini. Hiyo yote ni uongo. They don't want you to participate. If you're bold enough and you have a vision and the ability ya kuingiza watu box, haki ya Mungu, you will be very, very surprised how many people will support you. I was supported in this Nairobi, and when I tell people that relationships are more important than money, they think it's a joke. It's not a joke. Hii tao, mimi naweza pewa kitu sare, wewe hata ukikuja na pesa wanakunyima. Mnanielewa? Kuna wa kuuziwa na wa kupewa. Mimi ni wa kupewa. Eh? Relationships are important. Develop relationships, develop friendships with people. If you had colleagues, for instance, me, the reason I had all these billboards, I used to be a lawyer in a billboard company in 2013. I know all these people. And then we had an outdoor association for all billboard owners. I know all the owners of these guys. So huyo msee ni kumwambia tu, niko chini coverage ya Ngong Road, uko na nini? Anakuambia nitakuwekea moja hapo Coptic, lakini ni wiki 3 tu, kuna client anafaa ingia hapo, naambia sawa. Anakuwekea. Do you know having a billboard for 3 weeks up in a space like Ngong Road, sio jokes, si amekusaidia? Aya, akitoa anakwambia, oh, client mwingine alikuwa hapo lakini ameshuka, naweza kupeleka Jogoo Road. Anambia peleka Jogoo Road. Hivyo tu watu wanafikiria huyu Sifuna ako na pesa sana. But the investment in people and relationships, as I keep saying, your net worth is your network. Now,
Bas, sasa kwa wale mabrothers na masisters ambao huwaga wanajiuliza, hey, nitafanya nini? Nataka kuwa we bora watu wanakuelewa, watu wanakupenda, that's it. Sidhani kama naweza nikamalizia video bila kumtaja man Riggy G. Na Riggy G kabla hajaenda Marekani bana, tuna vitu vingi sana hapa vya kuzungumza. Na tuna mambo mengi sana ya au ambao tunatarajia kutoka kwa Rigathi Gachagua. So Riggy G anatuambia kuhusu IEBC. Kuna system inaletwa na this time round haitoki wale akina Camargo walikuwa wanatoka wapi? Nimesahau walikuwa wanatoka wapi. Camargo by the way walikuwa wanatoka wapi? Kuna system nyingine Riggy G anasema inaletwa hapa ya IEBC, na hii system inaletwa specifically ya kuchanganya matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2027. Hey! Bwana, msijaribu kufanya hivyo vitu. Tutakuja kugombana na mimi sipendi kabisa kugombana. Watu mimi sipendi kuona wanakasirikiana, wanapigana jamani. So ukiachana na hiyo pia kuna details nyingi sana kuhusu Emurua Dikirr, and the other day niliwaletea taarifa Riggy G was in Emurua Dikirr and today he was talking about Ruto's Emurua Dikirr's tour ambayo itafanyika kesho kama sikosei, and anasema huyu Ruto naye anangojaga anaenda sehemu ndo anaenda ili afunike vitu vya aibu ambavyo vinaendelea kama promises zile ambazo hakutimiza. And akazungumzia marehemu Ng'eno na familia yake na yule ndugu yake ambaye alifariki, sijui kulikuwa na bili inatakikana milioni 1.8. Kuna mambo mambo tu yamefanyika hapa and Riggy G ana vitu vingi sana vya kukufahamisha wewe ambao unafuatilia siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo tazama mwanzo mwisho, alafu ndo tu sign out.
Maneno ya IEBC ambaye kuna system inataka inunuliwe from South Korea. I'm waiting for a few details because mimi naambianga Wakenya ukweli. So tomorrow kabla niondoke kwenda Amerikani, I'll call the media Ndio nieleze Wakenya what is happening in IEBC. I'm just waiting for two small confirmations. I have everything, but I need one to confirm because I must be truthful to the people of Kenya. Ndio niweze kuambia Wakenya vile maneno inakaa. Nairobi hoi! Wewe unaenda hapo kesho, wacha nikuulize swali, Kasongo. Ulikuwa hapo tarehe 6 mwezi wa 3, mazishi ya marehemu Johana Ng'eno, ukaahidi watu ya Emurua Dikirr ya kwamba watu 12,000 wale waliondolewa Mau Forest utaweka pesa kwa budget uwapatie. Ukienda hapo kesho, vile haiko kwa budget, utawadanganya namna gani? Wewe umeenda nyumbani kudanganya watu ya nyumbani. Ulisema 12,000 people utaweka pesa kwa budget, video iko hapo. Sasa unaenda huko kesho, nimeangalia budget, hii pesa hukuweka, utawaambia nini? William Ruto, ulienda hapo ukadanganya hawa ya kwamba eka 5,000 ya ile shamba ya marehemu Cheluget utaweka pesa uwanunulie, ukasema umeongea na familia, hii pesa hapana iko kwa budget. Ukienda hapo kesho utawadanganya namna gani? Ulienda hapo Kasongo the same day ukasema 1500 acres ya Angata Barikoi land ambayo wewe mwenyewe umenyakua, ukasema utawanunulia hiyo shamba. Hiyo shamba bado nunua, na hata kama utanunua, utanunua kutoka kwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umenyakua hii shamba. Sasa ukienda Dikirr kesho, utaenda kudanganya hii watu nini? Ulisema siku hiyo ya kwamba utaweka milioni 750 million katika Masai Mara University, uweke college, constituent college hapo Dikirr. Ukasema utaweka hii pesa kwa budget, nimeangalia hakuna. Utaenda na uongo gani ukienda Emurua Dikirr kesho? Ukasema ya kwamba ukiwa hapo ukasema artist utawapatia 20 million. Sasa hiyo 20 million ubebe kesho uwapatie, kwa sababu bado tangu uliwadanganya. Ukasema ati Ministry of Housing, Shauri Moyo Estate, utaweka ati jina ya Johana Ng'eno, mpaka saa hii hujaweka. Ukasema ati utasaidiana milioni 2 kwa hiyo familia. Nilienda hapo nikakuta mama ni mgonjwa, nikakuta stima yake imekatwa. Ulimdanganya huyu mama ya Johana Ng'eno. Nikakuta mtoto yake ni mgonjwa, iko bili ya 1.8 million. The following day, kwa bahati mbaya ameaga dunia. Nimetuma watu kulipa bill, umetuma governor alipe kabla sijafika, na amelipa na amefanya mzuri. Kwa nini ulingoja mpaka nifike Emurua Dikirr ndio usaidie hii familia ya Johana Ng'eno? Kasongo ni muongo, si muongo? Sasa watu ya Emurua Dikirr, naomba nyinyi mjazane kwa hiyo kiwanja, mkuje msikize uongo na muulize hii maswali vile mliniambia siku nilikuwa huko, mmechoka na uongo, muende hapo. Lakini huyu Kasongo, nakimbia Amerika kidogo, nikirudi nitakimbia Bomet, nikimbie Kericho, nikimbie Nandi, ndio anifuate nyuma, hiyo watu wapate maendeleo kidogo.
Okay, sawa sawa. So mambo ndo kama hivyo mtazamaji wangu, na kiukweli mimi nawashukuru sana wale ambao wametazama mpaka dakika hizi hapa. Hii hapa imekuwa ni recap and I'll be doing it kwa wale ambao kidogo wanapenda wanapoingia wanapata vitu vya kutosha mara moja, anaenda anapumzika. Bas, recap iko hapa kwa ajili yako wewe, each and every day nitakuwa nafanya recap nikufahamishe nini inaendelea sehemu gani, vitu vimewekwa sehemu moja, tena kwa lugha nyepesi kabisa, unaelewa kila kitu, alafu mambo yanaenda vizuri. So I don't know kura tumefikia wapi, one term ama two term? Hapo chini kwenye sehemu ya comments naomba tusaidiane ili tujue ukweli uko wapi, kwa sababu wengine wanasema oh, watu wa one term wapo tu mitandaoni. Nashangaa hao watu ambao wako mtandaoni wanaishi wapi? Si ndio wanaishi huko mtaani? So mtasema, yani mnatuambiaje? Kuna vitu vingine havieleweki. Yani nyinyi mnatuambiaje kwamba mitandao ndo kuna one term, then huko mtaani kuna two term?
So watu ambao kwa mtandao wanaishi wapi? Kuna kijiji kinaitwa mtandao? Si the same same people wanaishi huko mtaani au? So hiyo point hai make sense, na ndio maana nilisema watu tupige kura. So nataka watu 30. One term, two term. Tunataka kujua ushindi unaenda wapi, kwa watu wa one term ama kwa watu wa two term. Then everything is going to be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.